Nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa kwa kura nyingi za 100% kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kiti cha urais 2025. 2025 ni mwaka huu. Kadhalika nimpongeze Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuteuliwa kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Vile vile nimpongeze ndugu Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi kwa kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Jumuiya ya Wazazi, nikiwa kiongozi mkuu, nikiwa msemaji mkuu wa jumuiya hii ya Chama cha Mapinduzi, tunatoa pongezi kubwa kama nilivyotangulia kusema kwa wateule wetu hawa, na kubwa tunawaombea kila laheri na afya tele, ili tarehe hizo zinazosubiriwa kadri mwongozo wa serikali utakavyotolewa, sisi Jumuiya ya Wazazi tunayo kauli mbiu ambayo ilipitishwa na Baraza la Wadhamini, Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mwaka jana. Kauli mbiu hii ilisema 2024 2025 Jumuiya ya Wazazi tuko mstari wa mbele kwa ushindi wa CCM. 2024 kwa maana uchaguzi serikali za mitaa ulikwisha kumalizika, CCM ilishinda kwa 99% kama mnavyofahamu. Sasa tunayo hii 2025 uchaguzi wa dola. Kwa maana hiyo, kwa kauli mbiu hiyo ambayo sisi Jumuiya ya Wazazi tunakwenda nayo, ni kwamba natoa wito na kuelekeza Jumuiya ya Wazazi ngazi zote kuanzia taifa mpaka kwenye tawi kuhakikisha kwamba wagombea wetu hawa waliopitishwa na chama chetu cha Mapinduzi tunawaunga, tunajitayarisha, tunashiriki kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Hayo ndiyo maelekezo ninayoyatoa kwa jumuiya yetu ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi.